Hivi sasa basi tunaungana naye kwa njia ya simu ili atuarifu na mengi zaidi kutoka Homabay na kufahamu shughuli ya kuhesabu kura inaendelea vipi kwa sasa. Victor, sijui kama unanipata vyema.
Shukran sana mwenzangu Ali Manzu na kupata kwa njia iliyo safi, labda wewe.
Asante sana. Labda moja kwa moja tu kwa ufupi tu kuwaarifu watazamaji wetu kuhusiana na shughuli hiyo ya kuhesabu kura hivi sasa inaendelea vipi katika baadhi ya vituo.
Naam, shughuli ilianza mwendo wa saa 11 baada ya huo ndio ulikuwa muda rasmi uliotengwa na IEBC, na hadi kufikia sasa shughuli hiyo ingali inaendelea, na baadhi ya wapigaji kura wa kaunti hii ya Homabay wanazidi kufurika, wanasimama kando ya madirisha ili kujua kama mgombeaji wao waliompenda amepigiwa kura. Lakini ningependa pia kuripoti kuwa kumekuwa na vurugu zilizoweza kuripotiwa katika eneo la Gono Konyoka katika eneo bunge la Rangwe, ambapo mgombeaji mmoja Philip Okundi ameweza, kuna wajamaa ambao wamekuja na kidogo wakataka kumpiga na kupiga wafuasi wake na kwa maana walikuwa wameketi mahali wakisubiri matokeo ya kura yaanze kuingia, lakini walinda usalama wako hapa, kikosi cha AP, kikosi cha GSU wote wako hapa na wanazidi kudumisha usalama.
Labda kwa watazamaji wetu pia kufahamu, ni shughuli ambayo imeanza mwendo wa saa 11, inamaanisha huenda ikaisha mapema na hatimaye kabla saa 6 usiku hivi kukapatikana mshindi.
Na kulingana na tulichoweza kushuhudia hapa, idadi ya wapigaji kura ilikuwa chini mno. Utakumbuka kuwa eneo hili la Homabay, kaunti ya Homabay, na wapigaji kura zaidi ya 326,000, lakini huenda ikawa nusu ya idadi hiyo ndio waliweza kujitokeza kupiga kura. Kwa hivyo huenda muda wa saa 4 tukaweza kujua nani seneta mpya wa kaunti hii ya Homabay.